Letu. Imefika wakati ambapo tumwambie Mr. William Ruto enough is enough. Hatuwezi bembeleza huyu jamaa na hatuwezi bembeleza Mr. William Ruto. Aidha kuna yale maongeo mnaongea na baba, hiyo ni yenu watu wawili, hii hatahusiki mahali popote. Aidha mnaongea saa ngapi na mnapanga nini, hiyo mimi kama AK47 sijihusishi nayo, hiyo ni yenu binafsi, hatuko sisi kama watu wa Kenya. Hii ndio jamaa one month ago alisimama kule Narok akatuambia by Monday unga itakuwa 159 shillings. Hiyo ni unga. Tena ule mjinga kabisa ambaye anaitwa sijui spokesman wa Ruto, si wa serikali, spokesman wa Ruto, Bwana Hussein pia anasimama on Monday mchana peupe anatutangazia kwamba unga imeteremshwa bei, unga ni shilingi 159. Kwani hizo unga iko kwa duka za mama ya Hussein? Hizo unga ya 150 iko kwa duka ya mama ya Hussein? My friend, wa mahali imefika, sisi sio wajinga, Mr. William Ruto. Mahali imefika, sisi sio wajinga. Kama kuna ule mjinga amebaki ni wewe kama Mr. William Ruto na Mr. Hussein. Sisi sio wajinga. Huyo Hussein yako moja alisimama on Monday, wewe ukaongea on Saturday. On Monday huyu mjinga wako Hussein akasimama anatuambia kwamba endeni kwa maduka, unga tumeteremsha bei, unga ni shilingi 159. Kwani sisi akili yangu tuko pungwani ama hatujui kusoma lebo ya nini ya unga? My friend, mahali imefika Mkalenjini naumia, Oria anaumia, ambayo huyo Hussein anawakilisha, Wakale ambao William Ruto anawakilisha pia wanaumia, Wakikuyu ambao Gachagua wanawakilisha pia, wote wanasuffer jinsi watu wa Azimio wanasuffer. Hiyo ndio kweli ya mambo na hatuwezi ficha, na hapo ndio tuko na tunawaambia ukweli. So problem yenye tuko nayo ni serikali wa jambasi wa uongo, serikali ambao wanajifanya wao ni watakatifu, lakini wao ni binafsi, macartel, magaidi wakubwa. My friend, hao ndio jamaa ni fisi, lakini ndani mwao wamevaa ngozi ya kondoo. Mahali imefika wa jamaa, tuwaambie ukweli ya kwamba mahali imefika, tutaficha William Ruto. William Ruto, hakuna unga ya 159 tangu tangaze ni mwezi moja. William Ruto, hakuna mtungi wa gas inaweza nunuliwa hapa Kenya na shilingi 500. My friend, hakuna. Kwani material ambao unatengeneza gas ni mnarokota wapi? Hiyo material ambayo mnatengeneza mtungi ya gas mnatengeneza wapi na mnapata wapi? Kwani gas ni kama mchanga unaenda kuchimba alafu unakuja kutengeneza, my friend. Gas sio kama nyungu ambao unatafuta matope unafinya unaweka alafu unaweka round alafu, my friend, gas sio nyungu vile unafikiria. Gas ni ile chuma, ni cylinder hiyo inachukua material yake sio bei rahisi. So Mr. William Ruto, tafuta wale wajinga kama wewe, mdanganye. Sisi sio wajinga. Huwezi kutuambia ale sasa unageuka kwamba sikusema, nilikuwa nimesema ya kwamba tutapeleka bill tukisoma budget ndio tuangalie kama ita. My friend William Ruto, sisi sio wajinga. Ulisimama kule Mombasani ukasema ya kwamba ikifika mwezi wa sita gas itakuja aidha 300 ama 500. My friend, gas mtungi iuzwe 500. Kwani ni vitu ya kalongolongo bwana? William Ruto, hakuna Wakenya wajinga kama wewe bwana, hakuna. Kama kuna mtu mjinga tu ni wewe ndio umebaki, Mr. William. Hatuwezi kila mara unatudanganya. Hii haiwezekani, hakuna gas. Mr. William, hata hii kama itakufikia na ukasirika ya kwamba sijakutukana, hiyo ni ukweli ya mambo. Wewe ndio ulikuwa unatuambia Wakenya wajinga wameisha. But kuna mjinga mmoja ambaye imebaki kama wewe, Mr. Rais. There's no way utaniambia leo hii kesho kuja uruke. Kwa nini unaruka? Kama na vitu genuine ambao ukiulizwa baada ya miaka 10 utasema nilisema haya, lakini hizi ndio ilinizuia sikutekeleza. Lakini si unasema baada ya mwezi mmoja ukiulizwa unasema sikusema, unakanusha. My friend Mr. William Ruto, I think hata wale wa Kalenjin walikupigia kura wawezi kukuamini hadi leo, wawezi. Hakuna mtu anaweza kukuamini leo William Ruto personal, hakuna. Hadi huko kwenu huko Sugoi, hakuna mtu anaweza amini William Ruto leo, hakuna. Hakuna mtu anaweza amini William Ruto. So Mr. William Ruto, tunakuomba punguza janja, punguza kora, punguza uongo na upunguze porojo. Wakenya wamekujua jinsi mtu amejua mkononi mwake, huwezi kumdanganya. Tumekujua yale yote unasema ni hewa.
My friend Mr. William, tafuta wale unaweza danganya, lakini sisi hatuko katika hiyo kikapu chako ya udanganyifu. Hatuko hapa, tuko kabisa. Swala nyingine ambayo nataka kuongelea tena, huyu huyu mmoja William Ruto. Ruto ulituambia kwamba wewe huwezi kopa. Saa hii unatuambia kwamba IMF, munaongea na IMF. Ndio IMF akuambie ongeza bei ya petroli tena, ongeza bei ya chakula, ongeza bei ya bidhaa muhimu, ndio wakupee loan. Mr. William Ruto, unaweza fanya chochote unaweza fanya, na unaweza chukua upee hata kama fuel itakuwa shilingi 300 kwa lita moja, sina shida na wewe, na hiyo ndio itakuwa furaha yangu ya kwamba Wakalenjin, hiyo nitasema na sitoki hapo. Wakalenjin na Wakikuyu wale wachache, wale Wakikuyu wachache ambao Gachagua alimdanganya na wewe pia ulidanganya ukawapea pesa, wale Wakikuyu wachache, my friend, imefika wakati Mkalenjin na Mkikuyu ajue ya kwamba imefika wakati fisi inakula mtoto wake, na wa mtoto wa fisi ni wale Wakale walipendelea Ruto, wale Wakikuyu walipendelea Gachagua na William Ruto. Imefika wakati ongeza hizo bei ya hizo bidhaa ili upate pesa urun serikali. I don't care hata kama unga moja itafika 500 2 kg, ule Mkalenjin nataka safi zaidi, nataka wao wasafi kabisa, kwa sababu there's no way utawasaidia. The more unaborrow, the more IMF anazidi kukupea ile ile bei uweke bidhaa. So there's no way ambayo Mkale atafaidika. There's no way Mkikuyu atakuja kusema, "Oh, Uhuru Kenyatta nilikuwa napata." Hii ndio government wale Wakikuyu wanataka kusuffer na mali zao. My friend, mtasuffer hapo. Sitoki na siambie Ruto, Ruto wewe pitisha any budget unataka kupitisha, pitisha. Hainikuli kama mtu wa Uhuru Kenyatta, hainikuli kama mtu wa Raila Odinga, inatukula sisi wote wa Kenya, aswa wale watu walikuwa naimba sio chawe ni maombi. So hao wenye maombi ndio nataka wa hizi vitu wawagonge kabisa. Ulichukua kama sukari 2 kg Kabaras ilikuwa inauzwa 225 shillings wakati Uhuru alikuwa anakupokeza mamlaka mwezi wa 10 tarehe 13. Kabaras ilikuwa inauzwa 225 shillings. Leo Kabaras hiyo moja moja inauzwa 360. So ni nani anateremsha, ni nani anapandisha? So imefika wakati wafuasi wa William Ruto mchague. Kama ni fisi yenu itawakula na nguo zenu sawa, na kama mnataka kupona murudi, na njia ni moja. Uwapo unatoka Central, simama nyuma ya Uhuru Kenyatta. Kama unatoka Central, rudi nyuma ya Uhuru Kenyatta. Na iwapo unatoka Rift Valley, tuko na option mingi, tunaweza kukuelekeza mahali unaenda. Tafuta ule jamaa alikuwa anaitwa mbunge wa Tinderet, Charles Keter. Simameni nyuma ya Charles Keter kama unataka, lakini mkiingia nyungu ya William Ruto, my friend, Wakalenjin mtajua ya kwamba mahali imefika, mtakulwa na mali zenu, hakuna mahali mnaenda. Hiyo ni free na sitoki. Hakuna siku William Ruto atakuja dhulumu Wajaluo. Hiyo nataka nikuambie. Sisi ni watu ikiumana tunakukanya mapema. Na usiposikia tuko na auction, hatuendi kwa polisi, tuko na mikono na tunachukua sheria mkononi mwetu. Ndio maana tunaishi hapa Kenya sisi kama Wajaluo. So kama kuna Mkalenjin anafikiria atapata faida kwa serikali ya Ruto, my friend, there's no way. Nitajia hata kijana ambaye imetoka Rift Valley, Mkalenjin, ambayo William Ruto ameajiri, nitajie. Hakuna hata moja. Mtu age yangu hii, age ya 35, ambayo William Ruto ameajiri, amepewa minister. There's no way. Tycoons, cartel, wakora, wash wash, wadanganyifu, wawongo wakubwa, wauaji, wabakaji, wao ndio William Ruto amepea kazi. Hakuna mtu William Ruto amepea kazi. Yule mtu genuine ambaye ametoka university, hana kesi yoyote ya ubakaji, ya uuaji, ulanguzi ya fedha na mkora, hakuna. Ni wale wakora wake ambao ni waizi kama wao ndio wamepewa kazi. There's no way. Twende Central. Nitajie mtu Gachagua amempelekea William Ruto ya kwamba this man is a genuine man. Hana kesi yoyote. Hajawahi kula mlungula. Wote ni cartel gaidi. Hakuna. Tuanze minister wa agriculture, Mithika Linturi anashutumiwa ubakaji. Yuko wapi?
Wao ndio wamepewa kazi. Huyu amepewa sijui KRA, alikuwa mwizi sugu ambao Uhuru Kenyatta alikuwa anamfunga, akaoshwa akakuwa kazi. So there's no way mtapata faida nyinyi kama vijana wanatoka Central na Rift Valley, there's no way. Zote tunafanana. Lakini kwa sababu ujinga yenu na udanganyifu, mkadanganywa ya kwamba tukienda maandamano mnaandamania Raila Odinga. Tunaombea Raila Odinga, enough is enough. Tulia, kula mali yako. Hao walikuwa naona ya kwamba unaharibu biashara zao, tuone zile faida watapata wapi? Watapata kwa biashara zao na hizo bidhaa zao wanaringa nayo. Swala nyingine imefika